Nawasalimia kwa jina la Yesu. Nawapenda wote, lakini sana sana nakupenda wewe. Tukae. Haleluya. Hakuna kitu kizuri kama kupatikana nyumbani mwa Bwana, na hasa mahali ambapo Bwana anaonekana. Najua ibada zetu sisi ni tamu na tunaendelea kumwona Bwana siku hadi siku, lakini nitakuwa na kichwa cha ujumbe kinachosema kumwona Mungu kwa viwango vingine. Kumwona Mungu kwa viwango vingine, maana yake kwa viwango vikubwa kwenye mabano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana daftari na kalamu pale? Umeona? Na kama kuna mtu ambaye alifahamu, nyosha mkono hivi. Ulifahamu yani? Atakuwa yule mmoja pale. Asante. Na nyingine yule kule. Mwingine usinitafute baadaye. Haya. Naitwa Bishop F.MWakabenga. Mimi ndio askofu mkuu wa kanisa la House of Prayer International Ministry. Haleluya. Basi niwaombe nyinyi ambao mko kule nyuma msogee kidogo hapa. Msogee kidogo. Naposema sogea ni kwa faida yako. Jamani, jitahidini kuja ibadani hivyo hivyo. Hakuna kitu kizuri kama ibada. Ibada zinatusaidia mambo mengi. Ibada inakusogeza kuwa karibu na Mungu. Ibada inakutakasa wewe kiroho na kimwili. Ibada inasafisha ubongo wako. Ibada inakomboa nafsi ya mtu kama imefungwa. Ibada inamtoa mtu kifungoni. Sema haleluya. Nataka niseme habari ya kumwona Mungu kwa viwango. Kitabu cha Isaya sura ile ya 6. Isaya sura ya 6. Twende haraka haraka pale. Mna deni wale ambao hamjanunua Biblia, mna deni. Na sasa mmebaki. Mimi nawaongezea mwezi huu mmoja. Leo tarehe ngapi? 18 mwezi wa ngapi? Wa 10. Mwezi wa 11 tarehe 18, ambaye hutakuwa na Biblia, tutakuwa na kikao na wewe. Kwa nini usiwe na Biblia na wewe ni Mkristo? Kwa nini Mkristo asiwe na Biblia? Mimi nilisema haijalishi unajua kusoma au hujui kusoma, nataka ununue Biblia. Tena ukanunue na tenzi. Lakini tunaanza na Biblia na tenzi. Kwa hiyo tarehe 18 mwezi wa 11 nataka kila mmoja awe na Biblia. Na hata watoto wetu wale hasa kuanzia darasa la 7 na kwenda juu, kila mtoto wa darasa la 7 kupandisha juu, nataka aje hapa kanisani na Biblia. Kwa sababu Wakristo wengi ni wavivu kusoma Biblia. Haiwezekani. Mnanunua nguo, Biblia mnunui. Nguo zenyewe hizi za kuchanika kila siku. Kuwa na amani mpendwa, mtikise jirani yako, mwambie amani ya Bwana Yesu iwe na wewe. Amani kubwa ipitayo akili zote. Piga kelele, wow. Haleluya. Haleluya. Kama umejiandaa kusoma, soma, lakini usome vizuri. Twende pale.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Yangu amemwona mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Tosha. Ukiendelea pale chini kidogo anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Atakayekwenda? Huyo ni Mungu anaongea. Nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Isaya akasema, mimi hapa, nitume mimi. Mungu alitaka mtu aende kwa niaba ya Mungu kusema na watu. Lakini naomba usikilize kwa makini message hii, alafu utatoka na kitu kipya. Hutatoka kama ulivyoingia. Haleluya! Kama kuna mtu amekosa ibada hii, basi leo unampiga bao pakubwa ukinisikiliza kwa makini. Haijalishi yuko kiroho kuzidi, lakini siku ya leo unamovertake. Tunapaswa kumwona Mungu kwa viwango. Nabii Isaya anatuambia mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, mwenzenu nalimuona Bwana, nalimuona Bwana, Bwana wa majeshi. Tena nasema macho yangu yakamwona Bwana wa majeshi. Lakini ni ule mwaka aliyokufa mfalme Uzia. Kwa nini ule mwaka aliyokufa mfalme Uzia ndio mwaka aliyomwona Mungu kwa viwango? Iko sababu. Biblia inasema wakati anamwona Mungu ule mwaka, na hakuishia kumwona Mungu tu, pembeni akawaona maserafi. Usio kujiuliza maserafi ndio kabila gani? Maserafi ni malaika. Kule mbinguni kuna idara za malaika. Ndio maana kuna malaika wa kawaida, kuna makerubi, kuna maserafi, kuna wazee 24, kuna wenye uhai wanne, ni malaika. Hata hawa unaowasikia wazee 24, usifikiri ni wazee wametoka kijiji cha Makete. Ni malaika, lakini wanaitwa wazee 24, wako special ora masambo kwa kazi ya kumtukuza Jehova. Sema Jehova. Sema Jehova. Sema kwa sauti Jehova. Chapia Yesu makofi walioshiba. Ora maseke. Ora masambo. Hata mimi sitatoka kama nilivyoingia. Hata mimi sitatoka kama nilivyoingia. Nataka usitoke kama ulivyoingia. Nataka usitoke kama ulivyoingia. Nataka usitoke kama ulivyoingia. Hata mimi sitatoka kama nilivyoingia. Sema haleluya. Watabasambo. Sema tena amen. Jesus. Mwimbaji anasema niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, uniguse. Ndio Yesu anataka kukugusa. Wangapi wanataka awaguse? Wangapi wanataka awaguse? Wangapi wanataka awaguse? Wangapi wanataka awaguse? Wala base keriabambo. Jesus. Haleluya. Biblia takatifu inasema ule mwaka aliyokufa mfalme Uzia, Isaya anasema ndio mwaka nilimuona Mungu. Ina maana siku zingine hivi alimuona kawaida, pengine hakumuona kwa viwango.
Kuna wakati unaweza kusema unamfahamu, kumbe umemfahamu kidogo. Oh, raba seke ya bombo. Nasema ukweli, pamoja na kuokoka kwako, pamoja na utumishi wako, unaweza ukawa umemfahamu Mungu kwa sehemu ndogo, lakini upande mwingine na mwingine bado hujamfahamu. Nataka nikukumbushe kabla sijaenda mbali na ujumbe wangu. Hawa watu kina Petro ni watu ambao waliitwa na Bwana Yesu, tena wito mkubwa, na alafu akawa mitume. Walikula naye Bwana Yesu, walitembea naye, oraba sambo, walicheka naye Jesus. Lakini siku moja Bwana Yesu alipowaambia njoo tuvuke mpaka ng'ambo ya bahari, maandiko yananiambia wakamchukua vile vile kama alivyo. Ila Biblia tamu, wakamchukua vile vile kama alivyo, yani vile vile alivyo Yesu mzima mzima. Hawakubeba kipisi cha Bwana Yesu, hawakuchukua Yesu kipande, hawakuchukua Yesu nusu wala robo wala theluthi tatu. Naam, walimchukua Yesu kama alivyo. Oh, rama seke. Haleluya. Nikwambie nisikwambie? Okay, safari ikaendelea, safari ikaendelea. Walipofika katikati ya bahari, wakiwa ndani ya chombo, na Bwana mkubwa alikuwa mle ndani, lakini Biblia takatifu inasema Yesu alikuwa amelala usingizi. Yesu alikuwa amefanyaje? Amelala usingizi, ila wako naye, ila wako naye. Akawa amejiegesha, amelala usingizi. Ghafla kukatokea dhoruba baharini, pepo mkali, mawimbi ya kutisha yakaanza kukipiga kile chombo ambacho kaka zetu kina Petro, kina Yohana walikaa. Kile chombo kilipigwa, hakikujali kama hawa ni watumishi. Naomba unisikilize vizuri. Hakikujali kama hawa ni mitume. Ikaanza kupiga, yale mawimbi yakaanza kukipiga chombo. Yale mawimbi hayakuogopa kama hawa ni mitume, yenyewe yakakipiga tu chombo cha mitume. Oh, rama seke. Bahati yao Yesu alikuwa kwenye chombo. Oh, rama mama mama. Bahati yao Yesu alikuwa ndani ya chombo. Nasema ilikuwa bahati yao Yesu alikuwa ndani ya chombo. Na kama Yesu asingekuwepo, wangemezwa na bahari, wangeuawa, wangekufa kabla ya wakati wao. Ni vizuri sana kutembea pamoja na Yesu. Ni vizuri sana kuishi pamoja na Yesu. Ni vizuri sana kufanya kazi pamoja na Yesu. Ni vizuri sana kwenda ofisini kwako pamoja na Yesu. Ni vizuri sana kupanda bajaji pamoja na Yesu. Ni vizuri sana kupanda basi pamoja na Yesu. Ni vizuri sana kupanda ndege pamoja na Yesu. Ni vizuri sana kupanda meli pamoja na Yesu. Ni vizuri sana hata kupika chakula pamoja na Bwana Yesu. Ni vizuri sana hata kulala pamoja na Bwana Yesu. Ni vizuri sana kwenda shuleni kuandika pamoja na Bwana Yesu. Ni vizuri sana kutembea na kukimbia pamoja na Bwana Yesu. Sema haleluya Jesus. Haleluya. Haleluya. Biblia takatifu inasema kwa kuwa Yesu alikuwa mle ndani, kina Petro wakamwendea, wakamwamsha. Haleluya. Nasema habari za kumwona Mungu kwa viwango. Nazungumza habari za kumwona Mungu kwa viwango, kwa viwango vikubwa, viwango vingine, sio vya jana na juzi, sio vya mwaka jana, kwa viwango vingine. Sema amen. Biblia takatifu inasema wakamwamsha, wakasema, Bwana mkubwa, amka. Hivi huoni kama tunaangamia? Si kitu kwako hii bahari inataka kutumeza. Bwana mkubwa akaamka. Yule ambaye tunakujaga hapa kumwabudu akaamka. Yule ambaye tunamwabudu akaamka. Yule ambaye tunamkimbilia akaamka. Yule ambaye ni Alfa na Omega akaamka. Mwokozi wa ulimwengu akaamka. Simba wa kabila la Juda akaamka. Sema amen. Jesus.
Tishwa na mawimbi. Haleluya. Isipokuwa akasema, bahari tulia, wewe bahari nyamaza. Dhoruba ikapotea, mawimbi yakayeyuka. Biblia takatifu inasema kukawa shwari kuu, yaani kulikuwa utulivu mkubwa, maji yakatulia kimya, upepo ukapotea. Mwenye bahari ametuliza, mwenye bahari amenyamazisha bahari. Nasema hakuna kitu ambacho hakiwezi kumtii Bwana Yesu. Kila kitu kinamtii Bwana Yesu. Kama kuna kitu kinasumbua kwenye maisha yako, msogeze Yesu karibu, kitatii. Nasema msogeze Yesu karibu, kitatii. Hicho kinachosumbua kitatii. Hicho ambacho kinakuhangaisha kitatii. Sema haleluya Jesus. Biblia inasema kukawa shwari kuu. Niendelee nisiendelee? Vipi nikikatisha hapa? Nitakuwa nimekuharibia pozi. Nitakuwa nimekuharibia pozi. Siku inaweza kuharibika nikikatisha hapa. Lakini mpatie Bwana Yesu utukufu. Piga tena makofi. Unajua nikisema mpe Yesu makofi ni kwa ajili yake. Hata kakaangu Daudi alisema, enyi watu wote pigieni Bwana makofi. Wengine watapiga makofi kwenye miziki ya kidunia, miziki ya kina Pepe Kalle, kina Bongo Flava, sijui kina nani, na miziki mingine ya kina Diamond. Sisi tunapiga makofi kwa ajili ya Bwana. Sisi tunapiga makofi kwa ajili ya Bwana. Tunapiga makofi kwa ajili ya Jehova. Tunapiga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Niendelee. Biblia inasema alipoituliza bahari, wakasema hivi, ni nani huyu basi? Ni nani huyu basi? Maanake siku zote walikuwepo naye, lakini kuna upande mwingine hawakumtambua uwezo wake. Hivi kama mtu ulikuwa naye siku zote, afu leo anafanya kitu cha tofauti, unaposema ni nani huyu basi, maana yake nini? Upande huo hukumtambua, upande huo hukumfahamu vizuri. Ulijua anaweza mambo mengine, lakini hilo hawezi. Sasa akiliweza, ndipo nabaki kushangaa, na haya huwa unafanya. Ukasema ni nani huyu basi? Oh, Rama Sembo, ni nani huyu basi? Ni nani huyu basi? Ni yule aliyeokoa, lakini bado sasa ni nani basi? Yani tumuite aje kwa kazi hii kubwa? Maana amefanya vitu tofauti na manabii, amefanya vitu tofauti na nabii Musa, amefanya vitu tofauti na nabii Elia, amefanya vitu tofauti na Joshua aliyekuwa anasimamisha jua. Ni nani huyu basi? Maana siku zote walikuwa wanamuita mwana wa Mungu, walikuwa wanamuita rabi, walikuwa wanamuita mchungaji, walikuwa wanamuita nabii. Waliita majina kama yote wakaona yameisha. Waliita majina yote mazuri na sifa nzuri, wakaona kama yameisha. Wakasema sasa tumuiteje? Ni nani huyu basi? Maana yake wakawa wamemuona kwa upya zaidi, wakawa wamemuona kwa viwango vingine, sio vile vya asubuhi, sio vile vya jana, sio vile vya juzi, sio vile vya majuzi, sio vile vya mwezi uliopita, sio vile vya mwaka jana. Walimuona kwa viwango vingine. Ndio maana wakasema ni nani huyu basi? Oh, Rama Katabambo, ni nani huyu basi? Ni nani huyu basi? Ni nani huyu basi? Ni Mungu. Ni nani huyu basi? Ni Mungu. Ni nani huyu basi? Ni Mungu. Ni nani huyu basi? Ni Alfa na Omega. Ni nani huyu basi? Yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Ni nani huyu basi? Ni Simba wa kabila la Yuda. Ni nani huyu basi? Ni mzee wa siku. Ni nani huyu basi? Ni mwanzo na mwisho.
Wakasema ni nani huyu basi? Watu wamekula naye, wameishi naye, wamecheka naye, leo wanasema nani huyu basi? Nani huyu basi? Nani huyu basi? Maana yake walimuona kwa viwango tena vingine vikubwa, kwa viwango vingine vikubwa. Unapaswa na unatakiwa kumuona Mungu, kumuona Yesu kwa viwango vikubwa. Haleluya, haleluya. Hawa ni ndugu zetu waliokoka, kina Petro. Hawa walikuwa ndugu zetu kabisa, na siku moja parapanda ikilia tutakutana nao. Sijui wewe unamtambua Yesu kama nani? Sijui mimi namtambua Yesu kama baba yangu, namtambua Yesu tena kama Mungu wangu, kama mfalme wa wafalme kwangu, ni Alfa na Omega kwangu, ni wa kwanza na wa mwisho maishani mwangu. Hakuna kama yeye katika maisha yangu, na sina haja na mtu mwingine isipokuwa Yesu Kristo katika maisha yangu. Nimeridhika na Yesu, nasema Yesu atosha, nasema Yesu atosha, nasema Yesu atosha, nasema Yesu atosha. Usipomjua Yesu sawasawa, unaenda kudanganywa na Zumaridi. Anakuambia wakati wa Bwana Yesu ulishapita. Zumaridi anazuia watu, anakataza watu kumtukuza Yesu, na watu wameenda. Ndio bahati mbaya kwa watu wasiompata Yesu katika maisha yao. Lakini mtu uliyempata Yesu kama mimi, kama hivyo wewe, utaenda kwa Zumaridi kufanya nini? Kushangaa nini? Msiwaone wale wanaoenda kwa Zumaridi, hawakujua Yesu wala hawakuwa na Yesu. Zilikuwa ni bendera fuata upepo zimekaa makanisani. Unaanzaje kumsaliti Bwana Yesu alafu kaabudu Mungu mtu? Bila haya anajitangaza yeye ni Mungu wa dunia hii. Bila haya anajiita yeye ni mfalme. Mwanamke uliwahi sikia lini akaitwa mfalme? Kwenye Biblia hakunaga mwanamke mfalme. Imani za ajabu ajabu hizo. Akitaka tujibishane, twende polisi. Na hafai kushika Biblia atengeneze kitabu cha kwake, kwa sababu Biblia inamkiri Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi ulimwengu. Na natangaza kwa ujasiri kwamba Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, milele na milele. Jana, leo, milele na milele. Hachujaji. Kina Zumaridi watachuja, watumishi watachuja, manabii watachuja, na mitume watachuja, na sio kuchuja tu, wataondoka duniani. Lakini Yesu hachuji. Yesu hajawahi kuchuja. Yesu hajawahi kuchuja. Kwa nini hachuji? Yeye sio kigeugeu, habadiliki badiliki ovyo, sio kigeugeu huyu bwana mkubwa. Manabii wanaweza kubadilika, mitume wanaweza kubadilika, wachungaji wanaweza kubadilika, lakini Yesu habadiliki. Yesu habadiliki. Hata dini nyingine ile sisemi jina, viongozi wao wanaweza kubadilika, lakini Yesu habadiliki. Yesu habadiliki. Yesu habadiliki. Hata ukitaka kumbadilisha huyu Yesu habadiliki. Labda umwache upate Yesu mwingine, lakini huyu Yesu tuliyempokea habadiliki wakati wowote. Haleluya. Okay, turudi kwenye message yangu. Turudi kwenye message. Isaya anasema mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia ndio nilimwona Bwana. Uzia alikuwa kikwazo kwa watumishi wa Mungu. Mfalme Uzia alikuwa kikwazo kwa kazi ya Mungu. Lilikuwa tatizo kwa Isaya, lakini siku alipoondoka ulikuwa mwaka wa Isaya kumwona Bwana wa majeshi. Anasema si mwaka mwingine ila ule aliyokufa mfalme Uzia nilimuona Bwana. Alafu anasema nikamwona amekaa kwenye kiti cha enzi, alafu pindo la vazi Bwana Mungu ana vazi. Bwana Yesu kumbe hakai uchi pale juu, ana vazi jamani. Watu wengine nafikiri Mungu ni kitu fulani au Yesu ni kitu fulani. Hapana, hawezi kuwa kitu fulani. Wewe amekufanya kuwa mtu alafu yeye awe kitu fulani. Yeye ndio mtu zaidi. Kama wewe ni mtu, utu umeutoa kwake. Yeye haswa ndio mtu, ana utu, ni mwema. Mungu ni mtu. Ndio maana muda fulani anasema mimi ni mtu wa vita. Ni Mungu alafu ni mtu. Unanielewa vizuri? Biblia inasema akamuona amekaa kwenye kiti cha enzi, halafu na pindo la vazi linafika mpaka miguuni, limejaza hekalu. Pindo la vazi, pindo la vazi. Mwanaume ametulia pale, amekaa, akaanza kumwangalia, kumbe baba ndio alivyo, kumbe baba ndivyo alivyo mzuri, kumbe na vazi lake zuri. Akaliangalia mpaka vazi, come on. Akawa anapandisha anashusha, anapandisha, anamwangalia kwa uzuri kabisa. Wakati amekaa kwenye kiti cha enzi anamwangalia. Isaya akamwangalia, akamwangalia. Anasema tena baadaye nikawa nawaona maserafi, ora mashekelelait. Anawaona maserafi, watu wa kusifu Mungu. Alipowaona anasema nikawasikia kwa masikio yangu, akawasikia kwa masikio yake. Wakaanza kuitana mmoja na mwingine, kila mmoja anamwita mwenzake. Anasema nilikuwa nawasikiliza vizuri, wakaitana ora mashekelelait kwa habari ya kwenda kumwabudu Mungu. Hawakuitana wakakae kikao cha upumbavu. Hawakuitana kwa ajili ya kusengenya mpendwa mwenzao. Hawakuitana kwa ajili ya umbea. Hawakuitana kwa ajili ya mizozo. Waliitana ili waelekee kumwabudu mfalme. Waliitana kusifu. Kila mmoja akamwita mwenzake. Biblia inasema kabisa, sipindishi, sipunguzi wala sizidishi, nasema kama ilivyo. Aliwaona wanaitana, alafu anasema twende tukamsifu mtakatifu.
Ora maseke.
Twende tukamwabudu. Kuna watu wanasikia tabu kuja kuabudu. Una mashetani, hiyo ni mizimu ya kwenu, haitaki uabudu. Hakuna kitu kizuri kama kumwabudu Muumbaji, kama kumwabudu Jehova ile, kama kumwabudu Jehova Nisi. Naposema Jehova Nisi, maana yake Bwana ni bendera yetu ya ushindi, anastahili kuabudiwa. Na mnapokuja hapa, maanisheni, mnaweka makwazo yenu pembeni. Haijalishi aliyeingia amekukwaza, lakini kwa habari ya ibada msahau kidogo. Hebu msahau kidogo aliyekukwaza ili ufanye ibada iliyo hai. Haijalishi amekutukana, muda wa kumpatia sifa Jehova, hebu weka pembeni hayo yaliyokusibu ili Mungu wa mbinguni apokee ibada yako. Sema haleluya.
Haleluya. Nitamani niongee na dunia nzima, hasa kwa watu waliokoka. Najua kuna watu wengine wanasali lakini hawamaanishi, wanabipu. Wengine wanasali wanataka misifa tu ya ajabu ajabu. Muda wa kumsifu Yesu, sifu Yesu. Weka heshima yako pembeni. Muda wa kusifiwa wewe utafika. Watakusifu mitaani, kwenu, wapi kwingineko. Na wasipokusifu hakuna shida, acha tumsifu Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hawa watu wakawa wanaitana kwa lengo
la kumsifu Mungu. Mbinguni tukileta za kuleta sisi hapa, tukasusia ibada, tukasusia kumsifu, eti tuko busy. Mungu hana sana. Mungu ana watu wengi. Sasa katika wale watu wanaomsifu Mungu duniani, na wewe maanisha, Wanazuga kusifu, wewe fanya kweli na moyo wako na Roho Mtakatifu akuthibitishie kwamba kweli unasifu. Dhamiri yako iseme amina, unasifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee niache? Niendelee niache?
Biblia inasema alipowaona wamesogea karibu na mfalme, karibu na muumbaji, wakaanza kuvua taji zao waziweke pembeni, halafu wamsifu mtakatifu. Wakaweka heshima zao pembeni, ubosi wao wakaweka pale. Sijui mimi staff, sijui nani, sijui afisa, weka kule uafisa wako. Kwa sababu Yesu ni zaidi ya maafisa. Siwe mfalme, weka pale ufalme wako. Anaitwa mfalme wa falme. Sijui Bwana, sijui wewe Bwana, weka pale ubwana wako. Yeye ni Bwana wa mabwana. Sijui wewe Mungu, weka pale umungu wako. Yeye ni Mungu wa miungu. Yakatabosambo
Jesus. Amen.
Sio mtawala, yeye ni mtawala wa milele. Tawala wa milele. Tawala wa milele.
Na hakuna mtu atakayemnyang'anya kiti chake. Viti vya duniani hapa mnabadilishana kila siku. Kidogo hapa tena ikiisha miaka 5 utasikia kuna uchaguzi wa madiwani, hivyo mnapokezana. Yeye ana kiti cha milele. Bwana Yesu ana kiti cha milele,
ni enzi ya milele.
Hakuna mtu wa kumtoa pale.
Ndio maana msitubabaishe.
Uwe diwani, fanya kazi kwa weledi na kwa unyenyekevu, ukijua kuna siku atachukua hicho kijiti wengine. Sijui wewe ni mbunge, si waziri, na kalikwenda na kakarudi, mtapokezana tu.
Lakini Bwana Yesu amekalia kiti chake milele. Milele. Milele.
Alijaribu shetani amtoe, alipigwa shetani mpaka akashushwa kuzimu. Anastahili kukalia kile kiti kwa sababu ana uwezo wa kutuongoza vizuri, ana uwezo wa kutusaidia, ana uwezo wa kutufikisha salama safari yetu. Hakuna mwingine anaweza kumbadili. Ndio maana Biblia inasema yeye ni Alfa na Omega,
wa kwanza na wa mwisho.
Haleluya! Biblia takatifu inatuambia
Isaya alipoona wale watu wanasema maneno mtakatifu, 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 mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Anasema, wakasema dunia yote inapokea utukufu kutoka kwako na ile inajaa na utukufu wako. Wewe ni mtakatifu.
Malaika wanatuambia, wanamsifia
pale juu, wanasema wewe ni mtakatifu, tena ni mtakatifu, halafu tena ni mtakatifu, tena wewe ni mtakatifu, na tena ni mtakatifu, tena wewe ni mtakatifu. Wakasema unastahili
kuabudiwa. Wengine hawastahili.
Miungu mingine haistahili. Ndio maana tunawaambia na walioenda kwa waganga wa kienyeji warudi waje hapa, na wapagani huko lazima tuwaambie wamekosea kwenda kwa waganga wa kienyeji, waje huku waseme Mungu wa mbinguni ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu. Waje hapa, wasomi na wasiosoma, matajiri na maskini, wanatakiwa waje hapa
waseme pamoja na sisi, halafu tuungane na malaika mbinguni, tuungane na wale maserafi, tukaseme mtakatifu, mtakatifu,
mtakatifu ni Bwana wa majeshi.
Haleluya! Sikia, ni mwaka aliokufa nani? Ni mwaka aliokufa nani?
Wanasema mtakatifu, wanasema mtakatifu. Huko anatafakari hivi, ukisema njoo na wewe useme hapa, kinywa changu kitakuwa na ujasiri wa kusema mtakatifu. Akaanza kujikosoa mwenyewe, akagundua kwamba ana midomo michafu. Akagundua yeye mwenyewe kwamba ana midomo michafu, midomo michafu, midomo, midomo, midomo. Jamani, midomo hailambaji chini, lakini inachafuka kwa mawazo, kwa maneno machafu, inachafuka kwa masengenyo, kwa majungu na umbea, inakuwa michafu. Umbea unachafua midomo, majungu na masengenyo yanachafua midomo, inakuwa najis. Midomo inanuka hata kama umepiga mswaki na dawa ya Colgate, lakini ikiwa na majungu inanuka, inanuka. Hata kama umevaa nguo nzuri ya dukani, umekalikiti na nywele, lakini kama midomo yako ni ya majungu, ni michafu. Nasema hiyo midomo ni michafu. Hata kama umeoga, umepiga na perfume, lakini kama ni msengenyaji, natangaza nasema hiyo midomo ni michafu. Hiyo midomo ina harufu mbaya. Hata kama umejipulizia perfume, hiyo midomo inanuka, inanuka, inanuka umbea, inanuka majungu, inanuka masengenyo. Sema haleluya Jesus.
Oh, Ramaseke. Mwambie mwenzako mimi amenigusa, wewe je?
Piga Yesu makofi.
Unajua unaweza ukaingia bafuni, ukabafu, ukaoga, ukachukua Colgate sijui na dawa zingine na za Kichina, ukapiga mswaki, ukasukutua, ukakohoa, ukarudishia mara mbili mara saba, lakini kama bado masengenyo yapo, mchafu,
Mchafu, mchafu, mchafu katika ulimwengu wa roho, mchafu, mchafu katika ulimwengu wa roho, mchafu. Hata uvae nguo nzuri, kama kinywa chako kinanena mabaya, ni cha masengenyo na majungu, kinanuka. Okay, jioni na muda kama huu, burashi kinywa chako, mswaki na dawa neno la Mungu, mswaki na dawa damu ya Yesu. Hebu sukutua, piga mswaki, piga na neno la Mungu, sukutua. Neno la Mungu ni maji yaliyo hai. Piga mswaki, tumia neno la Mungu kusafisha kinywa chako. Biblia Takatifu inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Hivyo kijana, mama, baba, dada, binti, ukitaka kinywa chako kisinuke katika ulimwengu wa roho, piga mswaki wa neno la Mungu, osha na damu ya Yesu, osha kwa neno la Mungu, fukuza masengenyo, kataa masengenyo, kataa majungu, sema haleluya Jesus.
Tikisa jirani yako, mwambie nipe tano.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Chapia tena Mesaya. Wow.
Hivi unaweza ukatoka kama ulivyoingia? Hivi unaweza ukatoka kama ulivyoingia? Labda kama ulikuja marehemu, lakini hata kama ulikuja marehemu umefufukia hapa hapa. Sababu kuna watu wengine wanatembea ni marehemu tena, ni marehemu anatembea, unafufukia humu ndani. Kwa message hii lazima ufufuke.
Sema amen. Jesus.
Namuona mzee wa siku anasikia vizuri ninavyopiga messages, ninavyopiga gombo. Kabisa. Roho Mtakatifu ananishuhudia. Babako huko amefurahi. Roho Mtakatifu ananishuhudia huko.
Babako huku mbinguni amefurahi. Kota shekele light soria. Haleluya! Biblia inasema Isaya alipoona wale watu ni watakatifu na Mungu wao ni mtakatifu, akajiangalia, akajiangalia, akasema hapa nisijibaraguze, hata kama nasali mimi nina kasoro, hata kama kweli ni mtumishi hapa nisijibaraguze, hapa ni kutengeneza. Isaya akasema ole wangu, kata sako, akasema ole wangu, ole wangu. Hakusema ole wako, akasema ole wangu. Jiseme mwenyewe, fanya hivi, sema hivyo. Usipende kusontea vidole wenzio. Hata kama una kiroho kizuri, usipende kunyoshea vidole wenzio. Jikosoe mwenyewe, jisahihishe mwenyewe, jikosoe mwenyewe, jisahihishe mwenyewe, jisahihishe mwenyewe. Acha kudili na mambo ya wenzio, dili na mambo yako mwenyewe. Jitakase mwenyewe, jibadilishe mwenyewe, badilika mwenyewe, geuka mwenyewe. Sema haleluya, chapia Yesu. Hora maseke Jesus. Aya, ila asiyekuwepo tumempiga bao. Ambaye hajaja amefuria. Utamwelezaje? Unamwambia javielezeke. Sasa utamwambia ila mmekosa mambo hivi. Sababu ukisema utaliwaidi alivyoongea Roho Mtakatifu kwenye kinywa cha Baba ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu. Mungekuwa mnahudhuria ibada kama wote mliwepo hapa, kwa asilimia nyingi mnapona, mnatakaswa, mnatoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Mnakosa kipindi kama hiki, lakini mmejitahidi. Nani kawapigia kengele? Mmejitahidi. Safi sana. Tuendelee na moyo huo. Hivi unafikiri tukiwa namna hii shetani atatupata? Unafikiri wachawi watatupata? Unafikiri kuna mtego wote tutatumbukia? Subutu hatutumbukii sisi. Akasema ole wangu mimi mwenye midomo michafu. Anasema alafu jamani, nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Nina midomo michafu. Isaya anasema nina midomo michafu, alafu kilichoniponza kukaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Usikae katikati ya watu wenye midomo michafu. Watu wakiwa na midomo michafu watoroke. Naona mtu anasengenya mtumishi na nini na nini, amejiachia na binafsi. Kikao cha watu wenye midomo michafu. Ukiendelea kukaa hapo, lazima na wewe iwe michafu. Unakuta mtu ameshambulia tu maisha ya mpendwa mwenzake, amekazana amenyoka maisha ya mpendwa mwenzake, anamchallenge. Unafikiri mwangaliaga hivi hivi amependeza, unafikiri wana maisha kwao. Masikini, masikini watu hawa. Ameendelea kushambulia mwenzake. Kinywa cha mtu mwenye midomo michafu, kinywa cha mtu mwenye midomo michafu. Kwa hiyo kama hana maisha mazuri ndio atembee na viraka barabarani. Kwa kama wazazi wake ni masikini, kwa abebe zile nguo za baba zake ndio avae atembeage nazo.
Tusifuatiliane, tusifuatiliane, tusifuatiliane. Fuata Bwana Yesu wewe. Beba msalaba wako, fuata Bwana Yesu. Acha misalaba ya wenzio, wanajuana nayo. Mbona unataka ubebe misalaba ya wenzio? Kama yeye ni maskini mwache, beba msalaba wako, atabeba msalaba wake. Acha kushambulia wenzio. Tunamtangaza Yesu aliye hai, tunamtangaza Yesu wa uzima, tunamtangaza Yesu mzuri. Amen. Jamaa akasema, ole wangu, nimemwona Mungu.
Tosha. Akasema lazima hii midomo isafishwe, lazima itafutiwe dawa hii. Lakini anasema ole wangu kwa sababu hajui anafanyeje. Ole wangu maana yake nitafanyaje mpaka isafishwe, mpaka isinuke, mpaka isiwe michafu. Nafanyaje mimi Isaya? Mbingu zikasikia ile ole wangu. Mbingu zikasikia sauti. Pandisha sauti, mbingu zikusikie. Ongea maneno ya pointi, usiongee maneno ya ovyo ovyo, hutasikilizwa na mbingu. Wewe unashindia umbea, mbingu hazitakusikia. Unashindia majungu, mbingu haziwezi kukusikia. Hebu kosoa tabia yako, hebu sahihisha mwenendo wako, sahihisha kinywa chako, alafu mbingu zikutazame, alafu mbingu zikuangalie, alafu mbingu zikukumbuke, alafu mbingu zikusaidie. Sema haleluya. Wow. Mimi najishangaa, Roho Mtakatifu anaona nitumie. Mimi mwenyewe najishangaa. Si nimekwambia hautatoka kama ulivyoingia. Sitatoka kama nilivyoingia. Hapa Roho Mtakatifu anasema na sisi wote. Yaani akusaidia wewe, mimi aniache kama nilivyo, atakuwa sio Roho Mtakatifu. Come on, atakuwa sio Roho Mtakatifu. Kuna mtu ananielewa kuliko mtu mwingine. Isaya mtumishi mwenzangu akasema ole wangu. Mtumishi sio muumini wa kawaida. Je, wewe kama mtumishi Isaya anasema ole wangu, je wewe uendelee tu na mambo yako yasiyompendeza Mungu? Uendelee tu na majungu na masengenyo na maneno ya kuungaunga usiyoyafahamu, unatamani uyaunganishe. Maneno usiyoyajua acha kuunganisha. Piga huko, tupia huko. Wewe sio mfundi wa kuunganisha maneno yasiyoeleweka. Ukiona hayaeleweki ujue hayakuhusu, yatupie mbali. Mtu anakuletea maneno ya kukusifu ya kuchanganya changanya tu, kamata tupia huko. Haleluya. Mwingine anakuletea habari, nimesikia lakini sijui kama ni kweli, na nimwambie kama hujui kaa hivyo. Siniletee vitu ambavyo hujui alafu nichanganye mimi. Sema haleluya. Sasa mtu mwingine amekwambia sina uhakika, sijui kama ni kweli, anataka wewe uwe ndio mkweli kwenye kitu usichofahamu, wewe ndio mthibitishie, kaleta mwenyewe, afu wewe ndio umwambie ni kweli. Sio anakunajisi, sio anakunajisi, sio anakunajisi, sio anakunajisi, tupie huko. Mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, Isaya asema nilimuona Bwana kwa viwango vikubwa. Alipomuona kawaona na wale kina kaka wale malaika maserafi wanaitana kuabudu, wanaitana. Msiache kukumbushana ibada, msiache kuitana kwa habari ya kuja kumwabudu Yesu mahali hapa, mpaka mbinguni wanaitana. Wewe je, hata kama huji ibadani, usiwanyoboi wenzio, usiwajibu vibaya. Kwani mimi sijui? Unaongeza dhambi zingine hujamaliza. Hata kama uendi, mwambie asante ndugu yangu kwa upendo ulionao, asante. Kwa hiyo unakuja nasema nenda tu mpendwa, nakushukuru. Nashukuru, lakini siku nyingine usiache kunikumbusha. Sasa na wewe unakuta mwingine amekujibu vizuri, umekazana, unaanza kumhukumu, unaanza kumhukumu. Ndio mawe yanakuja sasa. Maana unataka utumie winchi kumng'oa mpaka afike kanisani. Hapo na vimti, mabua, vipande vya tofali, magunzi, michanga, vumbi, atamtimulia mpaka anakuharibia ibada. Baadaye kusema muombe vizuri, kijifika hapa Mungu mshushie fimbo sawa sawa na matusi aliyonitukana, mpatie fimbo za nini? Mwambie mtu uwe na kiasi. Unapomwambia mtu hata habari ya ibada, tumia kiasi. Ukizama sana kama upo rohoni, majibu utakayokutana nayo mimi siko. Na usiache kuwakumbusha wapendwa ibadani. Hata wakikujibu vibaya, uwe mvumilivu. Taji imewekwa, taji imewekwa. Na usiache, ila kuacha ndio usiache. Biblia inasema kwamba piga kelele, usiache. Waambie watu habari ya kumwabudu Mungu, waambie watu habari ya ibada. Wakikutukana jikaze, mwambie Bwana Yesu, kwa nafanya kwa ajili yako ili na yeye asipotee. Nipe uvumilivu Bwana Yesu, mimi niwe mtumishi wako hivi hivi. Kinywa changu kiwe kinakumbusha watu ibadani, kisiwe cha masengenyo. Hapo vipi? Nipe tano zangu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Biblia takatifu inasema Mungu alipoona huyu mtu anajuta kwa habari ya midomo yake, sio kwa habari ya midomo ya mwenzake, kwa habari ya midomo yake. Jitakase mwenyewe, jikosoe mwenyewe, usisubirie watu wakunyoshee vidole wakati kuna mambo unaona hayajakaa sawa. Wewe mwenyewe tengeneza, wewe mwenyewe weka vizuri. Huyu alianza kutengeneza mwenyewe baada ya kugundua ana kasoro. Sasa na wewe kwenye wokovu wako anza kujikagua. Je, tabia yako inaendana na Ukristo? Kinywa chako, maneno yako, upo sahihi? Au wewe ni mlopokaji tu? Au wewe unaokokaga Jumapili na Jumatano? Au wewe unakuwa mlokole wa Ijumaa? Jikague. Jikague. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akamwambia malaika, chota kaa la moto kwenye madhabahu. Come on. Kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu ya mbinguni. Kaa la moto. Akaenda kuchota na koleo. Alienda kuchota kwenye madhabahu. Rabasambo. Moto ulitoka kwenye madhabahu. Mungu asema kwenye madhabahu yetu hapo pana moto unaotakasa, unaosafisha midomo michafu. Mwingine atasema, mbona umesema neno? Umesahau. Je, neno langu si kama moto? Neno la Mungu ni kama kaa la moto. Hili tena ni zaidi ya kaa la moto. Je, neno langu si kama moto na kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande? Hili neno linatakasa vinywa, linatakasa nafsi, na sio tu kutakasa, lina uwezo wa kuikomboa nafsi iliyofichwa kuzimu, iliyofichwa kwenye chungu, nafsi ya mtu iliyofichwa kwenye jeneza, nafsi ya mtu iliyofichwa kwenye kibuyu inakombolewa. Neno la Mungu linapasuaga vibuyu vya wachawi, alafu nafsi ya mtu inatoka kule. Neno la Mungu linapasuaga chupa za waganga wa kienyeji, alafu humo unakuta nafsi ya mtu inatoka humo. Maana kuna watu wengine wamewekwa kwenye vichupa, wengine wamewekwa kwenye vyungu, wengine kwenye vibuyu, wengine kwenye majeneza. Tukitangaza habari ya neno la Mungu, neno la Mungu linatoboa vyungu, alafu nafsi zinatoka, watu wanakombolewa. Neno la Mungu linapasua majeneza ya kichawi, alafu watu wanatoka humo, wanakuwa watu hai. Kama walikuwa hawawezi kufanya chochote, wanaanza kujitambua, wanaanza kufanya vitu na vitu vinakwenda, wanaanza kufanya biashara na biashara zinakwenda, kwa sababu neno la Mungu linafungua, linaweka watu huru, linasaidia, linakomboa, lina uwezo wa kumtoa mtu chini na likampandisha juu. Neno la Kristo, sema haleluya. Jesus.
Sisi ndio mashujaa wa siku za mwisho. Tunahubiri injili ya siku za mwisho. Ukishindwa wewe kutengeneza mambo yako, ni wewe tu. Hutasema sikusikiliza neno hapa. Labda kama ukuja hapa. Labda kama ukuja hapa. Na kwa nini ukuja? Utaulizwa kwa nini ukuja?
Ya mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule malaika akachota kaa la moto kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni. Kule kuna madhabahu, kule madhabahu babu kubwa, baba lao la madhabahu iko pale, iko pale. Pale ndio tunasogezewa vitu kutoka kwenye madhabahu ile tunaletewa hapa. Ndio maana hatumuogopa shetani, kwa sababu madhabahu ya shetani dhaifu, haina nguvu, kwanza ni ya kuzimu. Sisi madhabahu iko ya juu. Ndio maana madhabahu ya hapa zikiungana na ile pale, hapo shetani haruki, hapo mchawi hakatisi, kwa sababu madhabahu hii lazima iungane na madhabahu ya mbinguni. Hapo utasikia moto, hapo shetani lazima paogope. Haleluya! Hey! Biblia takatifu inasema walipochukua lile kaa la moto wakampelekea kaa la moto, malaika anaruka nalo, akashuka nalo, ametumwa na Mungu, akagusa kinywa cha mtumishi Isaya. Alafu anapogusa anasema, nimeleta hili kaa la moto kusafisha kinywa chako, kusafisha kinywa chako kilichokuwa kichafu, nimeleta kaa hili kukutakasa, na sasa dhambi yako imefutwa. Inafutwa na neno hili. Hakuna dawa ya dhambi zaidi ya neno la Mungu. Hii ndio dawa ya dhambi. Neno la Mungu ni dawa ya dhambi, kwa sababu ndani ya neno la Mungu kuna maji, kuna damu ya msalaba. Ndani ya neno la Mungu kuna nguvu za Mungu, kuna moto ulao, moto utakasao, moto utakasao, moto unaosafisha, moto unaoua kazi za shetani. Kazi za shetani pamoja na masengenyo, kazi za shetani pamoja na majungu, kazi za shetani ni pamoja na matusi, kazi za shetani ni pamoja na uwanga, kazi ya shetani ni pamoja na uzinzi, kazi ya shetani ni pamoja na uchawi, kazi ya shetani ni pamoja na ulevi, kazi ya shetani ni pamoja na chuki, kazi ya shetani ni pamoja na wivu mbaya. Zote hizo ni kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni pamoja na kuchukiana chukiana, mpendo kwa mpendo. Hizo zote ni kazi za shetani. Sema haleluya, Jesus. Haleluya. Akatakaswa kwa kaa la moto. Hili ni kaa la moto. Huu ni moto, huu ni moto, huu ni moto, huu ni moto. Wachawi wananiogopa mimi kwa sababu nimeumeza moto. Huu moto nimeumeza. Juzi nikakwambia wengine wanavuta bangi, sisi tunavuta hii hapa. Sasa hii ni moto, ni zaidi ya bangi, ni zaidi ya bangi. Nilikuwa nataka niwafikishie ujumbe masela wanaosema bangi tamu, bangi yale matakataka, bangi tamu hii hapa. Hili neno ni zaidi ya bangi, hili neno ni zaidi ya chochote. Alafu ukilimeza hili halikuchomi, linakutakasa. Ukilimeza hili linaharibu kazi za shetani. Ukilimeza hili linasafisha damu yako. Ukilimeza hili linaponya mwili wako. Ukilimeza hili ni chakula cha kiroho. Ukilimeza hili ni kinywaji cha kiroho. Ukilimeza hili ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Mimi nimelimeza hili neno kwa njia ya kusikia, sio tafune makaratasi haya, sio kaenda kukaanga Biblia, anza kutafuna viungo ukaange ili linoge. Piga Yesu makofi kama unabarikiwa. Muinue Yesu kwa makofi yako mazuri. Lazima umpatie makofi kwa sababu anakupa chakula kizuri, chakula kitamu, chakula kitamu, chakula kitamu, chakula kitamu. Yeah. Midomo ikafanyaje jamani? Ikatakasika. Ikatakasika. Nikwambie alivyotakaswa midomo, kilichotokea, Mungu akamwangalia vizuri. Ndipo Mungu akaanza kujisemesha. Mungu yuko mbinguni, jamaa yuko pale chini, lakini anasikia kila kitu, alafu anawasiliana.
Mungu akasema, jamani, enyi mbingu wote mlioko huku mbinguni, nani atakwenda kwa ajili yetu? Aende kwa niaba yetu, akasema na taifa la Israeli kwa habari ya mambo yao, akawasaidie. Nani atakwenda? Jamaa si alipata ujasiri, akasema mimi nitakwenda. Mbona midomo iko safi sasa, nitume mimi. Mbona imetakaswa, naiona midomo yangu iko vizuri. Ya Isaya anasema nitumeni mimi nikawaambie wa baba na wa mama na masela na wavuta bangi nitawaambia, wasomi na wasiosoma wote wote nitawaambia, nitumeni mimi. Ni Isaya. Unageuza maneno ya Isaya unasema Yesu alisema nitume. Alafu wakati huo huo wanasema wanajua Biblia. Soma vizuri pale. Ni Isaya anasema nitume mimi. Usimbadilishe Isaya kuwa Yesu. Huyu ni nabii Isaya. Mtu anaanza kugeuza. Hapa Mungu alikaa kikao mbinguni na malaika. Tufungulie, mnitafutie ambapo Mungu alikaa kikao na malaika mbinguni. Akawaambia malaika ni mtume nani? Alafu mwana wa Mungu akatokeza. Malaika wote wakati wamekaa kimya. Akasema nitume mimi. Sio hapa sasa. Tafuta pengine. Hapa ni Isaya, yule aliyekuwa mwenye midomo michafu, baada ya kutakaswa Mungu ameiona kwamba huyu anafaa kuwa chombo. Mungu alimwona anafaa sasa. Anajisemesha makusudi, anajua ataitika. Anajua kabisa atakubali hii tenda. Jamani, nani atakwenda sasa kwa ajili yetu? Kwa niaba yetu nani atakwenda? Isaya anasikiliza. Akasema jamani, msihangaike, nipo mimi. Yule ambaye jana midomo ilikuwa michafu, sasa naenda, sio michafu tena. Yule aliyekuwa msengenyaji jana, anachonganisha watu, anagonganisha watu, anagombana, sasa amebadilika, sio yule tena. Naweza kwenda kuhubiri, naweza kufaa, naweza kuwa mtumishi mzuri, naweza, nitumeni. Haleluya! Lakini ni mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia ndio mambo yote haya yalifanyika. Ndio mambo yote haya yalifanyika. Kitaka kumwona Mungu kwa viwango, kagua kama iko tabia isiyompendeza Mungu, ua. Kama yako maneno masengenyo ambayo kabisa dhamiri yako inakuhukumu, hebu muue huyo Uzia masengenyo. Kuna Uzia masengenyo, kuna Uzia umbea, kuna Uzia matusi, kuna Uzia chimdomodomo. Muue huyo Uzia chimdomodomo, muue Uzia upesi, alafu muone Mungu kwa viwango. Muue Uzia, huo unapandisha lugha za duniani na za mbinguni. Muue Uzia, afe Uzia masengenyo Bwana, Uzia umbea Bwana, Uzia huyo majungu Bwana, Uzia huyo ukorofi korofi ni Uzia, hasira zisizo na sababu, hasira za ajabu ajabu ni Uzia huyo. Nasema mteketeze, nasema muue, nasema mkate kichwa huyo Uzia, fukia kabisa, msijuane, alafu muone Mungu kwa viwango vikubwa. Nasema katika jina la Yesu, naongea na wanawake na wanaume, vijana na mabinti, wana House of Prayer International Ministry, wote mlioko hapa na mlioko mbali, na wengine ambao sio watu wa House of Prayer, nasema katika jina la Yesu, tuue vitu vile, vitu masengenyo, masengenyo yasipatikane kwenye vinywa vyetu, hasira, magomvi, uongo, husuda, vyote visipatikane kwenye vinywa vyetu, ulevi, vitu vibaya vyote ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, hebu sasa tuviteketeze na tuvitokomeze kwa neno la Yesu Kristo, na ukubali kabisa kuviangamiza. Havina faida yoyote, vimekuchelewesha, unafilisika kiroho kwa sababu ya umbea, kwa sababu
Ya Mungu akusaidie. Mimi hapa nilikuwa sichezi comedy, na nina uhakika Mungu amegusa moyo wako, na kila mmoja Mungu amesema naye kwa nafasi yake. Neno la Mungu haliwezi kupita bure, limetugusa wote. Ni wakati tumwabudu Mungu kisha tumuombe rehema. Kila mmoja amwambie Mungu, nisamehe mahali ambapo nimekukosea. Unaweza kuona uko sawa, lakini kumbe huko sawa. Macho yako hayaoni sawa sawa. Kuna vitu vingi vinakuchanganya, vinakuzunguka. Unajihesabia haki na huku na mapungufu. Mwambie Bwana akutakase. Wewe huna kiroho cha kumzidi Isaya nabii. Usijifanye kuwa mwenye haki. Jikosoe mwenyewe, jikague mwenyewe, karibisha moto wa Roho Mtakatifu uweze kutakasa maisha yako, kwa sababu haukuja kuongeza namba hapa. Ulikuja uwe miongoni mwa watoto wa Mungu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Uwe miongoni mwa watu ambao wana matumaini kwamba siku moja muda wao ukiisha kukaa hapa duniani watakwenda mbinguni kuishi pamoja na malaika milele. Jikague mwenyewe, hakuna mtu atakayekusotea kidole kwa maneno mazuri kama haya. Usimfanye Mungu kuwa mwongo, usimfanye Mungu kuwa mwongo. Mungu ukimfanya kuwa mwongo atakuacha kama ulivyo. Kila mmoja ajitafakari, kila mmoja aombe rehema baada ya wimbo huu.
Hallelujah. Unaweza kuinua mikono yako ukamwambia Bwana, hallelujah, mimi nipungue,
Raba Sambo,
wewe uongezeke,
uendelee kupokea utukufu Yehova.
mimi nipungue,
Mimi nashuka chini kama malaika walivyoshuka chini.
wewe uongezeke. Mwambie Bwana, mimi nipungue, mimi nipungue. Yesu ongezeke juu ya maisha yetu.
Wewe
Mimi nipungue,
nipungue.